Katika ripoti hii tumeona wenzetu wa Liberty Sparks wameonesha baadhi ya changamoto ambazo kama serikali tunatakiwa kuendelea kuzitatua ili kuboresha zaidi katika kufanya biashara na majirani. Lakini serikali tumeshaanza moja, kuboresha mazingira ya uwezeshaji ufanyaji biashara nchini. Katika kile kitabu chetu cha Blueprint ambacho vitu tunavyovifanya ni kupunguza kwanza baadhi ya kodi na ushuru au tozo ambavyo ni kero kwa wafanyabiashara. Lakini pili, kuona taasisi zile zinazofanya majukumu yanayofanana zinapungua. Tunasema duplication of effort. Yaani taasisi nyingi ambazo zinafanya majukumu yanayofanana tunazipunguza au tunagawana yale majukumu ili ifanye taasisi moja. Lakini tatu, tunataka sasa kuhakikisha tuna dirisha moja la uwezeshaji katika kufanya biashara, kwamba mtu anayeanzisha biashara asizunguke taasisi nyingi, iwe ni sehemu moja apate huduma sehemu moja. Lakini zaidi sasa, nyinyi ni mashahidi, sisi kwanza tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Moja ya changamoto kubwa sana tulikuwa nazo mpakani ni mipaka yetu na wenzetu majirani zetu wa Kenya. Tulikuwa na zaidi ya vikwazo vya kikodi na visivyo vya kikodi zaidi ya 60. Lakini sasa hivi tumeshapunguza vikwazo hivyo zaidi ya 30, na maana yake hii imeturahisishia sasa ufanyaji biashara kati yetu sisi na Kenya, lakini na nchi zingine, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Zambia, Malawi na kadhalika. Lakini zaidi sasa tunachotaka ni kufungua milango zaidi ili kupunguza vikwazo. Moja ya changamoto tulionayo Afrika ni kufungiana mipaka, kuwekeana vikwazo visivyokuwa na tija, ili tuweze kuendelea. Kama ambavyo mnajua, Afrika imekuwa ni rahisi kufanya biashara na Ulaya kuliko kufanya biashara kati yetu sisi wa Afrika wenyewe. Sasa hili si jambo jema kwa afya ya biashara na maendeleo ya nchi zetu kama Afrika. Lazima tufikie wakati tuamue kwamba mtu wa kwanza kufanya naye biashara kirahisi ni nchi zetu za majirani, lakini sisi wa Afrika kwa Afrika. Leo hii ni rahisi kusafirisha sukari au parachichi au zao lingine kwenda India, China, Ulaya kuliko kupeleka Rwanda au DRC. Sasa ili tuweze kuendelea lazima tushirikiane. Kwa hiyo sisi kama nchi, sisi kama Tanzania tutashirikiana na sekta binafsi na haya taasisi kama hizi za kiraia ambazo zinafanya mashughuli za kisera kuhakikisha tunapata taarifa mahususi maalum ambazo sisi kama serikali tuzifanyie kazi ili kuboresha au kupunguza vikwazo ambavyo si vya muhimu, unnecessary hurdles ambavyo vipo kati yetu na majirani zetu. Na sisi Tanzania tuko wazi kwamba serikali yetu katika awamu ya sita, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema yeye ni kinara wa diplomasia ya kiuchumi. Tunaposema diplomasia ya kiuchumi, maana yake tunataka tushirikiane na wenzetu katika shughuli za kiuchumi. Kabla hapo, mnajua sisi tulikuwa vinara kwa diplomasia za kisiasa. Tumesaidia maendeleo au kupatikana uhuru wa nchi nyingi Afrika. Sasa tuone mahusiano yale yatoke kwenye siasa yaende kwenye uchumi. Sasa hatuwezi kuwa na diplomasia ya kiuchumi ikatekelezwa vilivyo kama hatutapunguza vikwazo kwenye mipaka, kufanya biashara katika mipaka.
Tumekuwa tukirespond mara kwa mara kwenye task force kwenye maeneo ya kodi, lakini pia tumefanya research kwenye maeneo ya uanzishaji wa biashara, lakini pia kwenye maeneo ya biashara za mipakani. Sasa leo tumezindua rasmi ripoti ya biashara za mipakani ambayo imefanywa na mtafiti Dr. Magai kutoka University of Dar es Salaam, lakini pia ikishirikisha kikosi kazi ambazo ni taasisi 9 kutoka taasisi binafsi zikiwemo Tanzania Private Sector Foundation, TCCIA, TAFA, CTI na zinginezo. Sasa kupitia kikosi kazi, lakini kupitia research ambayo imefanyika, tumebaini baadhi ya vitu ambavyo tunaamini ikiwa serikali ikaamua ikiyachukua na kufanyia kazi, Tanzania inaweza ikawa kwenye nafasi nzuri sana kwenye viwango vya dunia. Ripoti inasema Tanzania imeshika nafasi ya 144 ambayo ilikuwa ni mwaka 2020 ikipanda kwa nafasi kwa ngazi tatu. Tunategemea Tanzania itapanda zaidi. Ukiangalia ripoti ya uhuru wa kiuchumi, Tanzania inashika nafasi ya 99 kati ya nchi 165. Sasa kwenye ripoti hiyo inaangalia vitu mbalimbali, lakini kama tukiweza kufanikiwa kujiongeza especially kwenye eneo la biashara za mipakani, tuna nafasi kubwa ya Tanzania kufika kwenye top 60 ya nchi bora duniani kwenye uhuru wa kiuchumi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yametolewa na ripoti hii ambayo tunaamini serikali itafanyia kazi.
Kutokana na kazi hii kubwa ambayo tumekuwa tuki-engage serikali mara kwa mara kwa kufanya majadiliano ya mara kwa mara, na pia tunapenda kutoa pendekezo hasa kwa kamati za bunge ambazo zinahusika na mambo ya biashara, lakini pia biashara za mipakani, kuhakikisha mapendekezo haya yanafanyiwa kazi, lakini pia yale ambayo tunaamini ni mambo ambayo sio ya kisera ila ni tamaduni tu ambazo tumeziwekea za ufanyaji kazi ziweze kubadilishwa ili Watanzania wapate nafasi za kufanya biashara. At the same time tuweze kuhakikisha kwamba tunapunguza uchumi, tunapunguza umaskini kwa watu wetu na kuhakikisha pato la taifa linakuwa kwa kasi sana nchini Tanzania.